Nadhani nitatumia mkutano huu kukumbushana majukumu, kila mmoja jukumu lake, kuona hakuna changamoto inatokea hasa kwenye ukusanyaji wa mapato. Maana the more tunakusanya, the more tunakuwa liquid kuweza kuoda vifaa vyetu on time na kuhakikisha tupate changamoto za kusubiri za mifumo, za kusubiri fedha za maelekezo au fedha za nyongeza. Tujikite pia katika kuhakikisha mianya ya upotevu wa mapato yetu kwenye vituo vya afya tunaiziba vizuri ili tuongeze liquidity yetu kwenye sekta hii ya afya na kutatua na kuendelea kuboresha hatua kwa hatua. Nimeona madimu wa wilaya nyingine na mkusanyiko huu unatoa fursa nzuri. Nadhani tutakuwa hakuna ambaye mnamhitaji hapa hayupo kama mkutano wa wadau wa Bohari ya Dawa. Kwa hiyo naamini yale mtakayotoka nayo hapa basi msiishie kubaki nayo, mtuletee na sisi ili tuweze kusimamia yale yaliyokubaliana, kukumbushana na kufuatilia utekelezaji wake. Kwa hiyo niwaombe mtumie muda wenu vizuri, mtumie fursa hii vizuri kuboresha sekta hii ya afya na kuboresha mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Bohari ya Dawa na watoa huduma ya afya katika mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini. Ni matarajio yangu kwamba mtashiriki ipasavyo katika mada mbalimbali zitakazowasilishwa na wadau, lakini pia yale yatakayotoka kwa wadau na nyinyi MSD yapokee positive. Sasa hivi bwana huko hatualiki tena, wao wapiga kazi yao kusema. Kwa hiyo tuchukue mawazo chanya ambayo tutayapata, hata yale ambayo hatuyapendi tuyapokee, kwa kuwa tunafanya kazi za watu na tufanye kazi zetu binafsi. Mbeya oye! Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa Comrade Juma Zuberi Homera ambaye yuko nje ya mkoa kwa majukumu, hizo ndio salamu alizoniagiza niwafikishie katika mkutano huu wa wadau, na mtumie fursa hii vizuri kwa Mbeya, lakini pia msiondoke mjatembelea hospitali yetu ya rufaa ya kanda. Tembeleeni mjue kilichopo kwenye kanda hii, ubora waliofikia na malengo yao ya baadaye, ili iwe rahisi nyinyi katika coordination nzima ya utoaji huduma ya afya kwa maeneo yetu. Nimalizie kwa kuwashukuru tena kwa kufika na niwapongeze. Sitaki kuwa binafsi, lakini nawapongeza Mbeya, japo kwenye zawadi zote nimeona wamepata na wanasema mwamba ngozi kuvutia kwake. Mimi niwapongeze wa hospitali zilizoko Mbeya, vituo vya afya na nyinyi wasimamizi kwa ujumla kwa kazi nzuri mnayoendelea kufanya. Ndio maana mtaona hata ziara ya mwenezi wetu hakukuwa na changamoto kutoka sekta ya afya. Haya ni mafanikio makubwa, tusibweteke, tuendelee kuhakikisha tunasogeza huduma na tunatatua changamoto zao zilizo ndani ya uwezo wetu kwa wakati.
Vifaa vya afya vya kutosha, vina vifaa tiba, vina dawa. Ni kwa sababu ya huu ushirikiano, na ndio maana ya hiki kikao tunachokutana leo, kuweka mipango. Mfano kwenye kikao hiki tutakuwa na nafasi ya wahusika kutuambia, mimi kwenye halmashauri yangu nategemea kujenga vituo kadhaa vipya mwaka unaofuata wa fedha. Taarifa hiyo sisi tunaichukua kwa ajili ya kuifanyia kazi, kwa ajili ya kuandaa vitu watakavyovihitaji kutoka kwetu na kuvinunua kabisa kwa ajili ya yeye kuanza kutumia mara tu pale hospitali itakapokuwa imekamilika.
Kwa nchi nzima tuna kanda 10, na katika hizi kanda 10 na wao kila mwaka lazima wawe na mkutano kama hii pamoja na wateja wetu, pamoja na viongozi wa eneo husika. Hii inatusaidia sisi pia makao makuu kuelewa kule chini kwa wenzetu wanaendeleaje, kwa sababu sasa hivi tumewapa madaraka ya kujiendesha ngazi za kanda. Sisi tuko juu, tunahakikisha huduma zinaboreka na huduma zinakwenda vizuri, na oda zingine zinazotoka huku kuja makao makuu zinaanzia kitengo changu cha huduma kwa wateja na miradi, na sisi tunafanya michakato kupitia waratibu ambao nimewagawa kwa kila kanda katika kanda zetu 10. Kama Madam Joan Ruthi Msangi, yeye ndio mlezi wa kanda ya Mbeya pamoja Ili taratibu zingine ziweze kuendelea. Ndivyo tunavyo operate kutoka makao makuu kwa kushirikiana na wenzetu wa kanda. Baada ya kusema hivyo, ningependa pia kuwafahamisha tumefanya redesigning ya utekelezaji wa majukumu yetu katika usambazaji kutoka mara 4 mpaka mara 6 katika mzunguko. Na nyinyi wateja wetu, nina imani mtakuwa mmeona kuna mabadiliko makubwa yanayoendelea na hata upatikanaji wa bidhaa unakuja kwa wakati na nyinyi mnapata huduma bora kwa wakati, ili mwananchi wa kawaida asiweze kulalamika au kuona kwamba anapokwenda kupata huduma vifaa hakuna, dawa hakuna na hali kadhalika.
Kwa leo tumepata cheti cha huduma kwa wateja ambacho MSD imetoa kwa halmashauri zote. Lakini kama Tunduma tumepata tuzo ya kuwa halmashauri iliyotumia vyanzo vingine tofauti na fedha ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa kama ruzuku kwa ajili ya kununulia dawa na vifaa tiba. Sasa kwa halmashauri ya mji wa Tunduma tunajua kuna sera ya taifa ya kuchangia huduma kwa wananchi, kutoa fedha kwa papo kwa papo au kwa kutumia mfuko wa afya wa NHIF au mfuko wa afya ngazi ya jamii unaitwa ICHF. Sasa kwa kutumia yale mapato ambayo tunayapata, yale ambayo wananchi wanachangia papo kwa papo au NHIF au ICHF, halmashauri ya mji Tunduma imeonekana imekuwa kinara kutumia zile fedha kuisaidia kununulia dawa, vitendanishi na vifaa tiba ili kusaidia ule mzigo ambao serikali inaubeba kwa zile fedha za ruzuku. Lakini pia halmashauri ya mji Tunduma imeonekana katika vituo vyake vyote pia hakuna kwa sasa kinachodaiwa na MSD.
Uliza kuhusu kwa nini vituo vyangu vyote havidaiwi MSD. Mtangazaji, mimi huwa kwa vituo vyangu huwa nashirikiana sana kwa karibu na mfamasia wangu wa wilaya pamoja na mfamasia wa hospitali. Tunachofanya, tunawaambia vituoni waagize kile wanachohitaji ambacho wanaona hawana. Kwa hiyo wanachofanya, wanaagiza vifaa tiba pamoja na dawa, hata kama hela yake iko kidogo, lakini tunawaambia agiza kwanza. Kwa hiyo MSD anapoturudishia kile ambacho kipo, tunaangalia ni kitu gani muhimu ambacho anaweza akachukua. Kwa hiyo huwa tunawaambia wanatuletea. Wakishatuletea, tunachofanya tunaangalia, je, huyu mtu ana uwezo wa kulipa? Kwa hiyo tunamwambia alipe kile alichokuwa nacho, ikiwemo na ile hela ambayo inatumwa kutoka serikali kuu kupitia MSD ya vituo. Kwa hiyo vile vinakatwa kule vinalipiwa. Tukishamaliza hapo, tunaanza tena kufuatilia vituo vyote. Je, baada ya kulipa au baada ya MSD kukata ile hela iliyotoka serikali kuu, endapo kama kuna kituo chochote kinachodaiwa, tunafuatilia, tunaangalia. Tukishaangalia tunaorodhesha vituo vyetu vyote. Tukishaorodhesha pale, tunaangalia tena kwenye akaunti zetu ambazo hela zimeingizwa moja kwa moja, fedha kutoka serikali kuu. Tunaangalia kituo kipi kimemaliza deni lakini hakina kitu muhimu kwa muda huo, lakini kule MSD bado akaunti yake inasomekana kabisa ina hela ya kutosha. Kwa hiyo tunachofanya, tunakaa na wafamasia wote na tunawasiliana na vituo vile husika, tunachukua zile hela tunazigawanya ili ziweze kulipa vituo vile vinavyodaiwa, kwa sababu lengo ni wanaileje wote wapate huduma sawa na sio kuweka hela MSD ambayo imekaa wakati mwingine kashatosheleza mwingine hajatosheleza.
Asante.